Oh yes, umejikuta kwenye Gen Z for Life na Frida Amani pamoja na Millard Ayo.
Yeah.
Na sisi love ni ile ile, tunasambaza love kila mahali. Asante kwa Tafu, umekuwa uko na sisi na sisi tuko na wewe.
Sawa?
Ndio.
Sawa. Yahya Njenge yuko hapa tayari kwa ajili ya page namba 3.
Yes, mimi niko vizuri sana na nilikuwa namfuatilia Vido Vidonga kwenye ukurasa wa kwanza wa Amplifier, na katika vitu ambavyo amevizungumza na nikachukua moja ya dondoo muhimu kutoka kwa Frida Amani, ile ya kuingia kwenye mahusiano akiwa tayari umesha uko nyuma kwa goli moja.
Mzee baba. Yeah. Mhm. Yeah.
Hiyo ya Millard hiyo.
Ile toka kwa Millard,
Ya Buye hiyo.
Haki ya nani?
uko nyuma kwa goli moja tayari.
Eh.
Sasa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiripotiwa kwa takriban miezi miwili sasa imepita, ambayo vyanzo vingi vimeithibitisha taarifa hiyo.
Mm. Mm.
Ni kwamba nyota wa kimataifa wa Ufaransa N'Golo Kante, moja kati ya wachezaji ambao wako humble sana na amekuwa akipendwa na watu wengi wa soka duniani, inadaiwa kwamba ameingia kwenye mahusiano ambayo ndani yake tayari inadaiwa kuwa yana ndoa, wamefunga ndoa ambayo imefanyika kimya kimya na mwanadada anayefahamika kwa jina la Jude Litra.
Mm. Yeah. Yeah.
Huyu ni mwanadada ambaye anatokea nchini Wales. Na Jude Litra alikuwa ni mke wa mchezaji wa zamani pia wa Ufaransa anaitwa Djibril Cisse, ambaye alimuoa mwaka 2005 na wakaachana mwaka 2012.
Okay.
Kwa sasa inadaiwa mwanadada huyo ndio yupo kwenye penzi zito na N'Golo Kante, kiungo wa kimataifa wa Ufaransa.
Eh.
Na amemwoa.
Amemuoa. Sasa mashaka makubwa ambayo yamewaingia watu wengi wanaompenda N'Golo Kante ni kwamba huyu mwanadada inadaiwa kwenye ndoa yake ya kwanza aliyokuwa na Djibril Cisse waliachana wakiwa na watoto watatu, na inadaiwa kuwa talaka ya kuachana kwa Cisse na huyo mwanadada ilisababisha kuyumba kwa kiasi kikubwa kwa uchumi wa Djibril Cisse.
Eh. Mm. Eh. Okay.
Maana yake alipoteza kiasi kikubwa cha fedha katika kuweka sawa ili swala la talaka, na sehemu kubwa ya mali ambazo Cisse alikuwa anazimiliki, kuna namna ambavyo sheria zilimbana na zile mali zikalazimika ziwe chini ya mwanadada ambaye tayari ana watoto watatu na Cisse.
So poa.
Sasa N'Golo Kante ameingia naye huyu kwenye ndoa, na kinachotia mashaka makubwa ni hiyo kwamba tayari ana watoto watatu na tayari aliwahi kuwa na ndoa na Cisse ambayo baada ya kuvunjika alifilisiwa Cisse.
Mm.
Alipata pigo kwa kiasi kikubwa. Kama unakumbuka story ambazo zilimgusa Emmanuel Eboué wakati fulani.
Mm. Eh.
Emmanuel Eboué ni miongoni mwa wachezaji wa Kiafrika ambao walipitia changamoto za kupoteza kiasi kikubwa cha fedha na kuwa na maisha magumu sana baada ya ndoa yake na mwenza wake kuvunjika.
Yeah.
Ndio the same alipitia hiyo situation Djibril Cisse. Sasa dada huyu ambaye kwa sasa ana miaka 48 na wanatofautiana miaka 16 na N'Golo Kante mwenye miaka 33, wameingia kwenye ndoa ambayo kimsingi inaonekana imetia watu wengi mashaka, na hasa ukizingatia N'Golo Kante anatokea kwenye familia maskini sana, lakini N'Golo Kante kwa sasa ameshachuma kiasi kikubwa sana cha fedha katika karia yake ya soka.
Du.
Yuko Saudi Arabia kwenye klabu ya Al Ittihad ambayo kwa wiki inamlipa mshahara wa pound 400,000 na kama na elfu tisa hivi kwa juma.
Okay.
Kwa hiyo ni mshahara mkubwa ambaye anachuma. Lakini vile vile N'Golo Kante hata kabla ya kwenda Al Ittihad akiwa na klabu ya Chelsea, kuna wakati alivyoondoka Eden Hazard, ilipita miaka kadhaa N'Golo Kante alikuwa ndio mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa na klabu ya Chelsea kuliko mchezaji yoyote.
Mm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba N'Golo Kante ni katika wachezaji matajiri wenye kiasi kikubwa sana cha fedha ambazo wanamiliki na rasilimali nyingine.
Yeah.
Sasa mashaka ya wapenzi wa N'Golo Kante ni kwamba kwenye penzi aliloingia halitokuwa ni mtego ambao na yeye utakuja kumfanya aweze kwenda kule ambako Emmanuel Eboué alikwenda, Djibril Cisse alikwenda, na kuna nyota wengi ambao walipitishwa kwenye hayo mazingira.
Mm.
Hata baadhi ya nyota ambao ni wa Kiingereza. Nakumbuka moja ya magolikipa wa zamani wa Manchester City alikuwa anafahamika kwa jina la David James, pia aliwahi kupitishwa kwenye hiyo situation baada ya kuchuma kiasi kikubwa cha fedha. Baadaye kukatokea mgogoro ndani ya ndoa, ndoa ilivyovunjika akajikuta na yeye anaingia kwenye mtihani wa kuishi ama kupitia kipindi cha kuishi maisha magumu sana, anajitafuta kurejea kwenye ramani. Kwa hiyo hilo ndio la N'Golo Kante ambao ni taarifa ya huruma kwa mashabiki wa N'Golo Kante, lakini wanasema mapenzi ni upofu.
Eh. Mm.
N'Golo amempenda huyu dada.
Kwa hiyo
Shauri yake.
kama ni kumuua, acha mapenzi ya muue.
Lakini anyway, ngoja tusubiri matokeo.
Yeah.
Labda anaweza ikawa tofauti
Hiko ndio kikubwa.
Inaweza ikawa tofauti.
labda, lakini pia anaweza akawa amefunga naye ndoa, lakini wamesaini ile inaitwaga nini ile? Unasaini kwamba mali zangu ni zangu. Sababu si anajua historia.
Sasa hiyo inahitaji ucheze smart sana na uzungukwe na watu ambao wako smart na uwasikilize ili uweze kwenda vizuri. Unajua wakati mwingine
Usiingie kichwa kichwa. I'm so in love we.
sasa na ubaya mapenzi yanapoanza, hivi vitu vingi huku nyuma huvioni. Yaani historia ya mtu na vitu vingine vingi vinakuja baadaye sana, baada ya mambo kuwa vibaya.
Yeah.
Lakini pale yanapoanza hauoni chochote kibaya mbele ya yule ambaye tayari moyo wako umeshamfia. Yaani hauoni kibaya, na hata akitokea mtu nje akakwambia bwana huyu aliwahi kumfilisi Djibril Cisse, unaona hao ndo wale tunawahitaji. Kuna maneno yale, hao ndo wa knock knock, wanafiki wanaleta maneno, wanataka kuleta mambo mabaya kwenye penzi letu, wakati huo penzi linaonekana linakwenda vizuri.
Wa knock knock. Wanafiki.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunaweza tukaamini N'Golo pengine ameweka hizo tahadhari, lakini wala si ajabu unaweza kukuta hizo tahadhari wala hazipo, amejisahau kwa sababu ameshikwa vizuri.
Yeah. Yeah.
We hope kwamba hizo tahadhari ameziweka.
Tuishi kwa tumaini hilo. Ya, kwa sababu ni muhimu sana kuweka hizo tahadhari.
Kwanza mimi naamini ukishapata hela nyingi hivyo hautakiwi kuwa tuna mapenzi ya bure bure tu, tunampenda tu mtu umejisikia kumpenda. Take risk bana. Yani
Lazima kuna kitu cha ziada.
akili iwepo, yani ujue kabisa hiyo ni risk. Wewe utanipataje kirahisi nimepambana hivi kupata hela yangu? Yani ha, we, got it.
Kabisa. Basi sawa bwana, wewe ulikuwa ni muendelezo wa peji ya Vido Vidox, lakini huku kwa mastaa pia kumekuwa wakipitishwa kwenye hayo mazingira ya kukamatwa vizuri kimapenzi, na hatimaye kwa mfano Frida aliogopa 1-0, lakini N'Golo Kante tayari 3-0, lakini ameingia na anaanza.
NGolo Kante amezoea Chelsea, sisi kwa kipindi tulikuwa tunafungwa sana.
Noma kabisa.
Ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo maisha ya kawaida. Basi sawa.
Bana sawa, Yahya Njenge imekuwa unyama kukaa naye kwenye page namba 3.
Shukrani sana.